Wasomi wa uchumi wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya kuporomoka kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola, wakidai jambo hilo linachangiwa na kuongezeka kwa uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi pamoja na soko la madini kushuka. Wasomi hao wamesema njia mojawapo ya kukabiliana na hali hiyo ni kuongeza mauzo ya bidhaa nje ya nchi, lakini pia Benki Kuu ya Tanzania yani BOT inafaa kuingilia kati ili kudhibiti athari za kiuchumi zinazoweza kujitokeza hapo baadaye. Jamal Hashim anaeleza zaidi.
Sarafu ya Tanzania katika siku za hivi karibuni imekumbana na mdororo dhidi ya dola ya Marekani pamoja na sarafu nyingine zenye nguvu, kitu ambacho wasomi wanakitolea tafsiri.
Ni kwamba shilingi ya Tanzania, kupata dola ya Tanzania tunategemea zaidi uuzaji wa bidhaa nchi za nje. Na katika uuzaji wa bidhaa sana sana tunatumia bidhaa za kilimo kwetu, bidhaa za kilimo za mazao ya biashara tunauza sana nchi za nje. Alafu kuna huduma nyingine kama za utalii, lakini vile vile mali asili kama madini. Ndio vitu ambavyo tunavitegemea sana kwenye kupata fedha za kigeni. Hasa kunapotokea upungufu katika hivyo, tunakuwa na upungufu wa fedha za kigeni.
Mambo matatu tunao tukaangalia hapa. Sababu ni demand na supply. Kwa hiyo inawezekana tatizo likatokea ndani ya nchi kwamba kumekuwa na demand ya ghafla, mahitaji ya ghafla ya hela ya kigeni kuliko ambayo ipo kwenye soko. Kwa hiyo inapokuwa ina maana kutakuwa na upungufu. Kwa hiyo ina maana bei itapanda. Kwa kawaida unapopeleka bidhaa sokoni zikiwa chache kulingana na mahitaji, bei zake zinapanda. Lakini pia inaweza ikatokea kwamba uuzaji wa bidhaa nje Tanzania, export, umeshuka. Na ukishuka maana yake ile hela ile ya dola, ile hela ya kigeni inayopatikana inakuwa ni ndogo, na kulingana na mahitaji ya watu kuhitaji kuagiza bidhaa za nje.
Wasomi hawa hawakuishia hapo, bali wakaeleza athari za kuporomoka kwa shilingi hapa nchini.
Kitu ambacho kinachotokea ni kwamba kwanza ina maana unahitaji hela nyingi za Kitanzania kupata hela kidogo kutoka nje. Na tunahitaji hela za kigeni kwa ajili ya kununulia vipuri mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa Tanzania. Sasa kitakachotokea hapo ni kwamba ni kama vile unanunua vile vipuri kwa hela ya juu sana sasa, kwa sababu unatumia hela yako hela nyingi sana kupata dola kidogo.
Wataalamu hawa wa masuala ya uchumi wakashauri ni vyema BOT ikachukua hatua kunusuru hali hii ya uchumi.
Wanaweza ikacontrol kwa kuongeza hela inayo circulate in the economy, lakini pia na kusema kuuza zaidi, kujitahidi ili iwe sustainable, iwe endelevu, lazima kuhakikisha kwamba tunakuwa na bidhaa nyingi tunazipeleka nje.
Kwamba Benki Kuu kazi yake hapo ni kuhakikisha kwamba ina stabilize na kwanza kuangalia, kujifunza kuona kwamba ni kipindi gani ambacho hela zinakuwa nyingi, kipindi gani zinapungua za nchi za kigeni, na kuangalia mahitaji halisi ya fedha za kigeni nchini. Alafu kuangalia ule wakati ambapo yanakuwa chini, basi ku inject hela ili kustabilize. Wakati yanapokuwa mwingi, basi kuzidraw kutoka kwenye system.
Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.